Habari ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Leo nimekwenda kuandalia tena makala kuhusu matumizi ya ubuyu pamoja na faida zake. Ubuyu ni tunda ambalo hupatikana katika miti jamii ya Adansonia. Ubuyu umekuwa na matumizi mbalimbali, wengi wao tukitumia kama tunda tu pasipo kujua umuhimu wake kiafya. Sasa twende tukaangalie faida zipatikanazo katika ubuyu. Ubuyu katika mwili wa binadamu una uwezo mkubwa wa kuimarisha kinga ya mwili, kuimarisha mifupa, kusaidia mfumo wa umeng'enyaji tumboni, kupunguza maumivu na uvimbe, na pia kusimua utengenezaji wa seli na tishu mpya. Husaidia kupunguza shinikizo la damu na kuzuia magonjwa sugu. Unga wa ubuyu tunaambiwa kuwa una vitamini na madini mengi kuliko matunda mengine yeyote unayoyajua. Inaelezwa kuwa unga wa ubuyu una vitamini C nyingi mara 6 zaidi ya ile ipatikanayo katika machungwa. Ubuyu una kiwango kingi cha madini ya calcium mara 2 zaidi ya maziwa ya ng'ombe. Pia madini mengineyo yapatikanayo katika ubuyu ni pamoja na madini chuma, magnesium na potassium ambayo ni mara 6 zaidi ya ile ipatikanayo katika ndizi. Ubuyu husaidia kujenga neva za fahamu mwilini. Pia una virutubisho vya kulinda mwili. Ubuyu una vitamini B2 na B3 ambayo ni muhimu katika kuondoa sumu mwilini na umeng'enyaji wa madini chuma. Ubuyu unaongeza kinga ya mwili sababu ya kuwa na kiasi kingi cha vitamini C. Ubuyu huongeza nuru ya macho. Ubuyu husaidia kuzuia kuharisha na kutapika. Ubuyu una magnesium ambayo husaidia kujenga mifupa na meno. Namna ya kutumia, ndugu mtazamaji wa Razam Online TV: kunywa kikombe kimoja cha juisi ya ubuyu kila siku, hasa wakati wa usiku unapomaliza kula na unapotaka kulala, itakuwa bora zaidi, na ni vyema upate ubuyu halisia, yaani yale meupe yasiyochanganywa na kitu chochote. Asante ndugu mtazamaji wa Razam Online TV. Usisahau kusubscribe kama bado, gusa neno subscribe kisha itatokea alama ya kengele na uguse tena ili kuruhusu notification pindi tu tunapoziachia. Asante, bye bye.